Katika ziara ya siku moja mkoani Njombe, Naibu waziri wa Utumishi Dr. Marry Mwanjelwa amewataka watumishi kuwa karibu na wananchi ili kuwahudumia na kuwatatulia kero zinazowakabili na si kukaa ofisini na kuandaa taarifa zisizo na uhalisia.
Tekeni full charge ya commitment, tena kuwajibika kwa kutoa huduma bora ipasavyo. Sio mpaka naibu waziri aje ndio mwanze kuchakalika, hapana.
Dr. Mwanjelwa pia amewatembelea baadhi ya wajasiriamali waliofanikiwa kupitia mpango wa kurasimisha Rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania MKURABITA na kuwapongeza baadhi ya wajasiriamali waliofanya vizuri kupitia elimu waliopewa, huku akiwataka waendelee kushirikiana katika kupeana elimu ili waweze kufikia lengo la serikali la kuwa na Tanzania ya viwanda.
Hivyo hiyo hati ya MKURABITA, Mheshimiwa Waziri, naifurahia sana, naifurahia sana ni kuliko sana, kwani kutoka nyumba ya vyumba vitatu ya tofali mbichi imeniwezesha kuwa na majengo haya yote. Kutoka hili nilienda ile pale, kutoka ile pale nikaja hii hapa, kutoka hii hapa nikaenda hii hapa, kutoka hii kuna nyingine iko mbele ninakoishi, kutoka ninakoishi sasa najenga hii. Asante sana.
Ili eneo lote lako.
Ni la kwangu mheshimiwa, asante sana. Ni la kwangu mheshimiwa. Na kushuhudia Mheshimiwa Waziri, ni la kwangu kupitia hati yako ya MKURABITA imenifikisha hapa.
Baadhi ya wanufaika wa mpango wa kurasimisha Rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania MKURABITA wameahidi kuendelea kufanya kazi kwa ushirikiano huku wakishikilia kauli mbiu ya hapa kazi tu.
Tunaahidi kufanya kazi zaidi ya hapa, hapa kazi tu.
Wezesha kufikia mahali kama hapa unavyoona. Godown safi, saizi nimepata mashini.
Mbiu ya naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi wa umma na utawala bora inaelekezwa kwa watumishi wote nchini kuiga mfano wa viongozi wa Njombe kwa uwajibikaji na kusikiliza, ikiwa ni pamoja na kutatua kero za wananchi na si kukaa maofisini na kuandaa taarifa zisizo na uhalisia. Kutoka mkoani Njombe, Kayuni TV, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.